Kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu leo imeendelea kwa kusikilizwa kwenye zile hatua za awali, ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweka mapingamizi yake kwenye kesi hiyo kabla haijaanza kusikilizwa. Kwa hiyo leo hii Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu imeendelea kusikilizwa kwa upande wa jamhuri kutoa utetezi wao, kwa sababu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu siku chache zilizopita aliweka mapingamizi yake, na leo hii upande wa jamhuri umekwenda kufanya utetezi dhidi ya mapingamizi ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliyaweka. Sasa kitu cha kushangaza au cha kustaajabisha ni ujanja ujanja au ujasiri ambao Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alikuwa nao leo hii mahakamani, ni ikiwa ni pamoja na kutegua mitego mikubwa mikubwa na midogo midogo. Lakini pia kitu ambacho kiliwachanganya na kuwafurahisha watu wengi ni pale Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alipokataa kuitwa mwenzetu. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akataa mawakili wa serikali kumuita mwenzetu, ataka wamuite mshtakiwa. Sasa hii ilitokeaje au hii ilikuwaje? Akiwa kwenye viunga vya Mahakama Kuu, mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akawa amewaomba majaji na ili majaji wawaelekeze mawakili kwamba serikali kwamba yeye Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hataki tena mawakili wa serikali wamuite mwenzetu. Sasa Tundu Antipas Lissu akaomba majaji kuelekeza mawakili wa serikali wakiongozwa na wakili mkuu Nasoro Katuga waache kumuita mwenzetu kwa sababu yeye sio mwenzao, na kutaka wamuite mshtakiwa kutokana na kesi ya jinai ya uhaini inayomkabili. Sasa amesema hasa hapa namnukuu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, wakili Katuga amekuwa akiniita mwenzetu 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 kwa mara na hii ni kwa zaidi ya mara moja. Sasa mimi namwambia sio mwenzao, aniite mshtakiwa. Sasa baada ya kauli hiyo, Jaji Ndunguru alimwelekeza wakili Katuga afuate matakwa ya mshtakiwa, ambapo upande wa jamhuri ulikubaliana na matakwa hayo na kumtambua Lissu kama mshtakiwa na kuacha kumuita tena mwenzetu mwenzetu, kitu ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameonekana kutokupendezwa na hiyo hali ya wao kumuita mwenzetu mwenzetu. Yeye anataka aitwe mshtakiwa au atambulike kama mshtakiwa mahakamani hapo kulingana na kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa Tundu Antipas Lissu leo mahakamani alikuwa na hoja zake tu nyingi nyingi, ambapo mpaka kesi hiyo inaenda kuhitimishwa kwa siku ya leo. Tundu Antipas Lissu naye pia alikuwa anajibu zile hoja za upande wa utetezi ambazo ziliwekwa na mawakili wa upande wa serikali au sema upande wa jamhuri, na mpaka Jaji Ndunguru anahitimisha na kusema mahakama itatoa uamuzi siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amerudishwa huko gerezani ambako amekuwa akikaa huko siku zote ambacho anasubiri mwenendo mzima wa kesi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atarudi mahakamani tena siku ya Jumatatu kwa ajili ya kusikiliza uamuzi wa kesi yake, kwa sababu hapa kitu ambacho kilikuwa kinasikilizwa leo ni kwamba Tundu Lissu ametaka kesi hii ifutwe kwa sababu hati ya mashtaka ambayo imepelekwa mahakamani hapo, yeye mwenyewe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anadai kuwa imekosewa, na kama nasema kwa level ya mahakama kuu, hati ya mashtaka ikiwa imekosewa, maana yake hati hiyo inatakiwa kuondolewa kabisa, na yeye anataka aachiwe huru. Kwa hiyo kinachosubiriwa hapa ni hiyo siku ya Jumatatu, uamuzi wa majaji, na hii kesi iko na majaji watatu. Uamuzi wa majaji utolewe. Je, Tundu Antipas Lissu ataendelea na kesi hiyo au kesi hiyo itafutwa? Kwa hiyo tusubiri tuone nini hasa kitaenda kujiri siku hiyo ya Jumatatu, na nini hasa kitaamuliwa na majaji wa mahakama kuu. Kwa hiyo kusitu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, usahau kusubscribe, kulike na kushare taarifa hizi wafikie na wengine wengi. Chao.